Mbali na hayo, Wakaazi wa Kaunti ya Busia wamekumbatia ujenzi wa mradi wa kuegesha malori ya masafa marefu katika sehemu ya Mundika kwa kima cha shilingi milioni 345. Mwanahabari wetu Dina Mkalo na maelezo zaidi.
Baadhi ya wenyeji wa Mundika wanasema kwamba mradi huo wa kuegesha malori za mizigo utasaidia pakubwa kuvutia wafanyabiashara wengi sehemu hiyo na kupelekea ukuaji wa kituo cha kibiashara cha Mundika.
Muda mrefu sana bila kufanya kitu chochote. Sasa tumepata mtu amekuja kuwekeza ndani, amekuja kuunda hii trailer park. Tuko na 30% itakuwa napata kwa kaunti yetu, na nimejua hii 30% itafanya vitu mingi sana kwa hii kaunti.
Kwa mujibu wa waziri wa ardhi na ustawishaji wa miji kaunti ya Busia Peter Odima, malori za mizigo 150 zitakuwa zikiegeshwa katika kituo hicho cha Mundika kabla ya kuidhinishwa kuvuka mpaka wa Kenya na Uganda.
Wamefikia na tunaona kazi inaendelea vizuri. Wametuambia wamemaliza hii layout ya huku penye tuko, wanakusudia kuweka lami hii wiki yenye tunakuja. Milioni 345.
Odima anasema kuwa wameafikiana na mwekezaji kukusanya ushuru kwa njia ya kielektroniki na kisha kugawana kwa asilimia 70 na 30 mtawalia. Ameongezea kuwa mradi huo ni muhimu, hususan utaongezea kiwango cha ushuru, kupunguza msongamano wa magari mjini Busia. Dina Mkalo, Dira ya Tandao.